Ni katika maeneo haya ya Tom Mboya, kila wakati wanakutana hapa kwa ajili ya kufanya vya kwao kabla ya kwenda kwa mapambano, na hususan wakati wanafanya mambo yao, kwa maana siku ya dabi. Leo ni siku ya dabi, kumbuka ni mwaka 2023, Gor Mahia dhidi ya AFC Leopards, ambapo mashabiki wanakongamana hapa kabla ya kupiga hatua gumosi gupele kuingia katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo jijini Nairobi, debi ya 95, na bila shaka na mhusika mkuu kutoka sehemu za Kisumu mpaka jijini Nairobi. Awali ya yote, anapenda kizungu sana. How are you, my friend?
Sorry, I'm doing well. I'm Ezekiel Kawere, known as Kawere Twitter. I'm just from Kisumu. I just landed here at 12. I was there in Wilson Airport, I mean. And briefly, I'm in Kenya Center where we always to gathered fans of Gor Mahia.
Now that we've traveled all the way from Kisumu to Nairobi, what are your expectations towards the derby today, the 95th derby?
Briefly, because the last 3 good years we have overpassing the disasters like Corona. This is the first derby, in fact, I can meet today. And so far I know that we have to won FC Leopard. Yeah, hata kama wanapiga kelele lakini uwanja ni moja tu.
Na mwingine tena hapa vipi? Awali ya yote naona unajitahidi kadri uwezo wako.
Mimi naitwa Bazulo Dinga kutoka Kondele Manyata, lakini na reside pale Kibera, bedroom ya baba.
Asante sana.
Kwa niaba ya leo Isameji Dabi, nataka kujulisha hiyo bandera tatu wanapeleka huko Luyani, inarudi hapa na roho na kifo.
Nairobi Mtoto wa kike naona umefika, ndiyo ni Green Army katika ubora wako. Tutarajie nini leo hii katika derby la mashemeki AFC Leopards dhidi ya Gor Mahia?
Kama kawaida, kwa majina mimi naitwa Zena Mangati, natoka Kisumu. Dabi ya leo ni ile ile, hakuna mabadiliko yoyote. FC hakuna siku watachapa Gor Mahia, na leo tunawaongeza ngapi? 4 mtungi.
Ndivyo mambo alivyo, tazidi kupiga hatua kwa ajili ya kuona hali na kuendaje, lakini katika taratibu zote naona yupo mzee wa kazi hapa na nyaraka, na unaona bendera inapepea, ishara tosha kwamba ni Gor Mahia. Nyuma kabisa ni mnara ule wa Tom Mboya marehemu, manake ndio muasisi mkubwa wa klabu hiki cha Gor Mahia kutoka kule Kanyamwa, sehemu za Homa Bay. Yupo mzee, hebu jitambulishe kwa jina lako na kwa nini upo hapa. Naona tena vile vile umebeba kitabu hapa cha maombi.
Mimi hata nimetoka kwa kanisa kuombea Gor Mahia huko Baptist. Na mimi ni mzee wa mpira, nimefuata Gor Mahia tangu zamani. Nimeona Arudhi akicheza kama mara mbili hivi, Chege, kina Chege Uma, Okeyo, Ochieng, Bobo Gola na Vigo wakicheza.
Chege Uma huyo. Na sasa vipi siku hizi mashabiki hawajai uwanjani, kwa nini na tufanyeje kwa ajili ya kuwapata mashabiki viwanjani?
Mashabiki hawajai uwanjani kwa kama miaka 2-3 imepita kwa ajili ya performance imerudi chini kidogo, lakini tunatarajia ingawa naona kama upande wa AFC nini huko iko very warm, wamechangamka sana, na hapa kumenyamaza nyamaza, sijui ni baridi gani wanaona leo.
Med gi dholuo, med gi dholuo be.
Ahmed, ya. Koro akwa gine joluo duto wadoguru e pap. Gor Mahia ochako chier kendo wadoguru e pap kwa pako ginene Gor Kogalo.
Asante sana, nasema mashabiki warudi viwanjani kuendelea kuipigania timu yao katika harakati za kufanya vizuri. Nipo na mwanahabari mwenzangu, mwanahabari Gushi, lakini yupo hapa na sababu zake kwa ajili ya kutupa mawili matatu kuhusiana na debi ya leo. Mwanahabari Gushi, labda kwa jina lako na sababu gani upo hapa katika uwanja katika jiji kuu la Nairobi?
Mi kwa majina naitwa Nyakwar Jabucha, hiyo ndio jina yenye nafanya. Mimi naye nafanya kwa Gor TV, wewe unafanya kile. Mi kwa TV yetu tunatangaza vitu mbili, Raila na nini ya Gor. Ya kwanza ningeomba mafans wote watoke nje. Ya baba naye tutaenda tukitoka huko.
Asante sana, bila shaka tutakuwa tunaendelea kwa ajili ya kufanya mawili matatu tukisubiri baadhi ya mashabiki kufika katika eneo hili mahali ambapo wanakongamana kila wakati kabla ya kupiga hatua kwenda kushuhudia mengi. Kumbuka debi imekuwepo kwa miaka na mikaka, namzungumzia Alan Thigo za mazao miaka 60, miaka 70, wamekuja wakina Omuga kwa maana yake Mpambanaji kweli kweli Peter Dao, wamekuja wapambanaji wakina Alan Odhiambo, wakina Dano Ogada, wakaja wakina Steve Okumu, kakake Dennis Oliech, nakumbuka miaka ya nyuma Ezekia Shikanda, Dan Shikanda ambaye kwa sasa ni mwenyekiti wa AFC Leopards, pia na kakake amechezea Gor Mahia miaka 90. Kwa hiyo tunasubiri kuona udambwi udambwi. Raha iliyoje! Bila shaka ni utaratibu ambao tunashuhudia na atakuwa tunapiga hatua kwa ajili ya kuona hali na kuendaje. Bila shaka ni mashabiki hao, na upande wa pili tutakuwa na piga hatua kwenda kuona mashabiki wa Gor Mahia kile ambacho kinaendelea. Wale wako upande ule mwingine, wacha tupate uhondo upande wa pili huko. Sasa tuone mnara wa Tom Mboya, mwanzilishi wa Gor Mahia miaka 60 na kitu. Bila shaka mapambanaji sawa sawa. Haya, sawa sawa. Tumekuja hapa pia vile vile kuona hali inakwendaje, na ni katika harakati za kupata burudani. Woo, woo, woo. Ndivyo mambo alivyo katika kupata mawili matatu. Nipate mashabiki wawili hapa wakizungumzia mchezo wa mpira wa miguu na ni wafuasi wa siku nyingi. Kwa hiyo nitakuwa napata moja hapa tukisemezana naye kidogo. Ni maandalizi ya dabi. Kwa nini mkongamane hapa kabla ya kwenda uwanjani? Kwa nini?
Sasa tunataka kwenda uwanjani kama fans wa Gor, tunataka ushindi, tukue mbele mbele ya Tusker na point 3.
Kwa nini mkongamane hapa kabla ya kwenda uwanjani?
Hii ni ishara kila siku hii. Lazima tukuje tuchukue baraka kutoka kwa Tom Mboya. Sasa unaona Tom Mboya hapo? Lazima hapo. Sasa shemeji atake apigwe, asitake apigwe.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Asante sana mashabiki wa Gor Mahia. Ni ubatizo wa mapema sana, ubatizo mapema sana huu. Nembo hii, ubatizo wa mapema sana huu, kupata burudani bila shaka kwa ajili ya kupata uhondo kamili. Wapo wengi hapa kwa ajili ya kuona hali inakwendaje.
Mimi waziri wa Nyege mwenyewe ndani ya
Nakutana na waziri kutoka Nyegezi,
Nyege, waziri wa Nyege aka mama yao.
waziri wa Nyege, umefika hapa kwa ajili ya kukongamana kabla ya kwenda uwanjani. Kwa nini wewe ni hapa?
Hapa kwanza lazima tusimame, unajua Tom Mboya ndio baba yao mwenyewe, yeye ndiye alitambua Gor. Tunaomba hapa, tukitoka tunaenda uwanjani. Bao ni 3. It is 7 years ago ndio walitushinda against us, na bado tuna keep hiyo, bado ni bibi zetu, hatua divorce karibuni.
Kwa nini waziri wa Nyege?
Waziri wa Nyege, mimi ninapenda mpira sana. Hiyo jina ilikuja about 15 years ago. Napenda mpira, so wakaniuliza ni nyege gani? Nyege za mabao, za mabao zingie. Nyege ya bao ituse. Si ile nyege nyingine, nyege ya bao.
O, ile Nyege nyingine unaisuspend kwa sasa.
Ya bao. Hiyo nyege nyingine tuheshimu kwa sasa. Baada ya mpira ile nyege nyingine.
Waziri wa Nyege huyu, Nyege wa mabao, akijieleza vizuri. Na sasa nakuona bwana, upo na unajihisi nyumbani kabisa. Nini kinachokupa ujeuri wa kuona kwamba leo hii mnasajili ushindi?
Okay, kwa majina naitwa Tobias Ayeko Chief kutoka Kibera A Town. Hii ball ya leo hakuna mahali FC wataenda. Watachukua bao 3-0 na wakubali ushindi.
Mbona mashabiki hamuji uwanjani? Mbona uwanja siku zote iko tupu?
Lakini ujue hii ukiona Hii nini ya COVID-19 pia ilichangia football sana. Sasa watu hawajatayarisha sana kufika kwa kiwanja na lakini watu leo kiwanja itajaa leo.
Wacha nimuone Tom Mboya mwenyewe amefika.
Oh, amefika.
Tom Mboya mwenyewe amefika. Naomba kidogo kwa heshima Tom Mboya hapa atabebwa rasmi kwenye chombo hiki maalum. Anatengezewa nafasi kwa ajili ya kupanda kwenye mnara wake. Ndiye mhusika mkuu, na anapofika siku zote anapewa heshima zake huyu mhusika mkuu. Naomba tuweze kusogea karibu hivi, na haibebwi na mtu yoyote yule. Kuna watu maalum special ambao wanapewa nafasi ya kushika hii, ni kama ile sanduku la agano la kale. Kwa hiyo anakuja kuketi, amekuja kuketi, na kama nilivyosema, sio kila mtu anapewa nafasi ya kumbeba, ni wachache mno. Kidogo kidogo
Moja cameraman.
ananyanyuliwa, manake ni watu maalum ndio wanambeba, sio kila mtu anaruhusiwa kufika eneo lile. Ni kama yule kabla anyanyuliwe, ni kama yule kiongozi kutoka sehemu za Uganda, kwa maana Kabaka Mutesa. Awali yote heshima kubwa sana Tom Mboya ambaye kwa sasa unarithi mikoba ya mzee. Vipi leo hii mnapokwenda kupambana dhidi ya AFC Leopards?
Mpira leo ni ya mashemeji dabi, lakini kama Ingwe tumewazoea nao ni mabibi zetu. Sasa kitu tunasema lazima tuwapige tu kama kawaida. Hiyo wamezoea, ni kama kawaida hiyo, wanajua wasilete fujo. Hao ni mabibi zetu.
Kwa heshima kubwa naona una vazi la kipekee, kuna pembe, kuna ohola hii ama mahola. Kwa nini vazi hili na ushanga kipenda
Unasemaje?
nasema mavazi magwanda haya kwa nini?
Unajua kama mimi ndo nilirithi mkoba ya Tom Mboya baada ya Tom Mboya kuuawa. Sasa mimi unajua lazima tufate mila na kitamaduni. Na hii inaitwa Okola.
Konda Rabolo.
Okola Rabolo na Kijaluo na nyumba.
Asante sana, bila shaka raha iliyoje, wanasema ni vazi aina ya Konda Rabolo, kwa maana matawi migomba ya ndizi hii ambayo imekauka. Kwa hiyo ananyanyuliwa kwa ajili ya kupata utaratibu ulioje, na anakwenda kupata balance kwa ajili ya kupata mtiririko, na bila shaka tutakuwa tunashuhudia jinsi mambo yanavyokwenda ndani na nje ya jiji kuu la Nairobi. Kwa hiyo safari inaanza kuelekea uwanja wa kitaifa wa Nyayo jijini Nairobi. AFC Leopards dhidi ya Gor Mahia.